Shukuru Mungu wa mwanzilishi, tulipata amani, oh, tulipata msamaha Kalvari, tulipata amani, oh, tulipata amani, oh, kwa Kalvari, oh, kwa Kalvari, oh, kwa Kalvari, oh, kwa Kalvari. Makofi ya shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi. Amen.
Haya, makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Yesu. Vigelegele, vigelegele tena. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba, jina lako imba Baba, Baba, jina lako imba Baba, Baba, jina lako, jina lako imba Baba, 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 jina lako imba Baba, Baba, jina lako, oh, sifu Baba, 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 jina lako, litukuzwe jina lako, maana hakuna aliye kama wewe. Wewe uko peke yako tu. Kule unakokaa unakaa peke yako. Mawazo yako wewe unawaza peke yako Baba. Uamuzi wako hakuna mtu anaingilia kati, wewe unawaza na kuwazua peke yako. Utusamehe makosa yetu Baba, utuokoe na yule mwovu, maana ufalme na nguvu ni vyako Baba. Jina lako litukuzwe, utuokoe Baba na yule mwovu, utusamehe na makosa yetu Baba. Jina lako kuu sana litukuzwe, litukuzwe. Imba Baba wa mbinguni, imba Baba, Baba, jina lako, oh, sifu Baba, Baba, jina lako, oh, Baba, oh, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Una nguvu Baba, unaweza Yesu, oh, unaweza Baba, oh, una nguvu Yesu, oh, mamlaka yote, oh, jina lako, oh, jina lako, oh, jina lako Baba, oh, Baba, litukuzwe, litukuzwe jina lako Yesu, litukuzwe, litukuzwe jina lako Yesu, litukuzwe, litukuzwe, litukuzwe.
Litukuzwe Yesu, litukuzwe Yesu, jina lako. Maana hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, jina lako. Hey. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, jina lako Baba. Hey. Tuende wapi? Sisi tuende kwa nani? Baba, umetulinda wiki nzima. Yapo mabaya ambayo yangetupata sisi hatukuyaona, lakini Baba, jina lako litukuzwe kwa ulinzi wako, kwa amani yako ambayo umetupa Bwana. Unatuwazia mema. Oh, litukuzwe, litukuzwe jina lako Yesu. Litukuzwe Baba, liinuliwe Baba, jina lako yeah. Litukuzwe Baba ye, oh Bwana Yesu, oh. Litukuzwe, litukuzwe jina lako Yesu. Baba, lipewe sifa jina, lipewe sifa jina, hakuna kama wewe. Oh, upewe sifa Baba, upewe sifa Bwana, hakuna kama wewe. Heshima na adhama vyote ni vyako Bwana. Bwana, uinuliwe Yesu, uinuliwe Baba, jina lako, maana umetukuka sana, umetukuka sana, jina lako Baba. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Pigia Yesu makofi, ni ishara ya kumrejeshea shukurani Mungu wa mwanzilishi. Wewe hauna kitu cha kumlipa. Hebu angalia vile amekulinda pamoja na watoto wako. Hebu angalia vile watoto walivyokusumbua leo. Wapo wanakusikiliza, ni Bwana Yesu. Angalia vile ambavyo nyumba yako ilikuwa imevurugika, lakini Mungu ameituliza. Ni Mungu wa mwanzilishi. Maombi ya mtumishi wake. Oh, litukuzwe Bwana, litukuzwe Yesu, jina lako Sasa tuende kwa nani Baba, usipokuwa kwako? Oh, jina lako Oh, jina lako Baba, oh, jina lako Yesu, jina lako Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, oh, jina lako Jina lake lina nguvu. Hey! Oh, jina lako Bwana, oh, jina lako Yesu, oh, jina lako oh, jina lako Baba, oh, jina lako Yesu, oh, jina lako oh, jina lako Bwana, oh, jina lako Yesu, oh, jina lako Hey!
Roho wa Mungu unena pale, akaenda huku, akaenda huku, akaenda huku.
The Spirit of God may speak about that and that and that.
Kama mzee alivyosema, chukua lililo lako.
As the elder has just spoken here, take what belongs to you.
Mhubiri ni chombo tu,
Preacher is just a vessel.
yeye ni mfereji, ni bomba.
He's just a pipe. He's a pipe.
Amen.
Amen.
Yatokayo kinywani mwake si yeye ameyapanga.
Whatever comes from his mouth is not from his plan.
Mungu anajua haja yako, anajua haja ya yule, anajua haja ya yule.
God knows your desire and your desire and your desire.
Na Mungu mwenyewe ndiye hugawanya kila mmoja haja ya moyo wake.
So it is God himself who divides.
Kwa hivyo Mungu wetu awabariki sana tena sana sana.
So may our God bless you so much.
Watu mnaopendwa na Mungu tena wa ajabu.
You are people who are loved by God and you are so wonderful.
Watu wa ajabu mnaopendwa na Mungu, wapenzi wa Mungu, anayetuwazia mema.
You are so wonderful people who are loved by God. You are beloved people of God who is thinking good of you.
Ndio nimekwambia kila mmoja tangu Jumapili alipotoka hapa tena naamini tena Jumapili ni siku ya kanisa.
That's why I told you, everyone from last Sunday, when you went from here, but then you believe it is a day of a church.
Hata anaenda sokoni, anaenda kazini, yuko ofisini.
So you're going to the market, you're going to your work, you are in your office, amen.
Amen. Lakini ana imani Jumapili ni siku ya kupumzika kweli kwa kazi, lakini ni siku ya kanisani.
But then you have the faith that on Sunday, it is a day that you rest from your work, but again, it is a day you go to church.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kweli kwa imani yako, maana uliamini kuja kanisani, imetimia.
And truly, because of your faith, your faith of coming to church has been fulfilled.
Mungu amekulinda na kila kizuizi, ni safari zako, ni biashara zako, ametimiza, maana uliamini.
God has secured you from every hindrance, from your traveling, and from your business. He has fulfilled because you believe.
Kwa hivyo hata yale mengine nayo hivyo hivyo.
So even the other things that you believe,
Hiyo Jumapili ulikuwa huioni, iko mbali, lakini ukaamini nitafika, nitaenda kanisani.
you were never seeing the sun because far away. But then you believe that it will come and they'll go to church.
Basi hata yale mengine nayo na zile haja zingine nazo,
So even the rest which are remaining, and even the other works, amen.
amen, na yale maneno mengine magumu yako maishani mwako, lakini ukajaliwa kuamini Bwana Yesu ataniokoa nayo.
And those other things which are difficult in your life, but if you're unable to believe, the Lord Jesus will save you from that.
Ukitembea unaamini Bwana Yesu ataniokoa nayo, Bwana Yesu ataniokoa nayo, Bwana Yesu ataniokoa nayo.
You are walking, but you believe that the Lord God will save me from this. The Lord God will save me from this. The Lord God will save me from this.
Utaona kesho kweli umefikia wokovu wake huu, kama vile ambavyo umeona umefikia Jumapili huu ya leo.
You find that tomorrow you are coming to your salvation. Like you have seen, you have been able to come to this Sunday.
So that is faith.
So all that is faith.
Hiyo ndio imani.
That's what his faith is.
Amen.
Amen.
Kama vile Jumapili ilivyokuwa mbali, lakini unatembea ukiamini Jumapili iko
As Sunday was far away, but then you are walking believing that there is a Sunday.
na ni siku ya kanisa.
And it is a day of going to church.
Hata leo nimevaa nguo hii, Jumapili ijayo si ya hii tena, nitavaa nyingine.
And even today I'm dressing this, but next Sunday, it's not, I'm not going to dress this one now. I'll be dressing this one.
Na hata vile wavua tayari, pengine unaipanga maana haijachafuka tayari, wasema Jumapili nitavaa suti hii au nitavaa shati hii, hii nimepesa kitambo hii.
And as you are dressing, maybe you are folding it because it's not yet dirty. But then you already are saying on Sunday, I'll be wearing this shirt.
So hivyo hivyo hata kwa imani, hiyo shida yako nayo ulionayo hiyo, ukaamini hii shida hii, Bwana Yesu aliyeniita, Mungu wao mwanzilishi aliyeniita, ataniondolea.
So the same way even to faith, even the problem that you have, if you can believe that this problem, the Lord Jesus who called me, the God of the founder mother who called me, will remove it from me.
Watembea ukikiri ataniondolea.
You are walking, confessing that he removed it from you.
Nitapata amani nyumbani mwangu.
You are going to get peace in your house.
Hatukuunganishwa na mume wangu tuishi watu wa vita.
We were not united with my husband to live with fighting.
Vita viko, kutofaulu kuko, lakini watembea ukiona vitaondoka.
Fighting is there, and lack of success also there. But then you are walking, seeing that will go away.
Shida hizi zitaniondokea, shida hizi zitaniondokea.
It will all go away. It will all go away.
Tuliunganishwa tuwe na amani.
We were united to have peace.
So imani hiyo na amani hiyo, utaona kesho umeyafikia huo.
So that faith and that peace, you find that tomorrow you are falling into that.
Maana ishara zinafuatana na wale waamini.
Because signs will follow them that believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna aliyefadhaika kwamba Jumapili sijui kama nitafika.
There isn't anyone who was dismayed that I'll never come to Sunday.
Uliamini Bwana Mungu katika Kristo Yesu atanifikisha.
You believe that the Lord God will make him reach to that Sunday.